Kuchukiwa. Ah, bora ni nyamaze, ah, tena nipuuze. Ah, bora ni nyamaze, ah, tena nipuuze. Nione itavyokuwa, nione itavyokuwa. Yataniepuka mengi, nikiufumba mdomo tuli nikiangalia, tuli nikiangalia. Nimeshakaa na wengi, nikifunza kisomo, huko ndo nimetokea, huko ndo nimetokea. Oh, yataniepuka mengi, nikiufumba mdomo tuli nikiangalia, tuli nikiangalia. Nimeshakaa na wengi, nikajifunza kisomo, huko ndo nimetokea, huko ndo nimetokea. Na mtu kurushiana maneno, heshima ikapotea, heshima ikapotea. Sitogombana na mtu kurushiana maneno, heshima ikapotea, heshima ikapotea.
Haya, huyo alikuwa ni Mangaza Nyange. Tunakwenda moja kwa moja kwa majaji Kitime.
Sauti yako range yake iko kwenye sauti za chini, na nafikiri ndio maana kila mara ukiimba nyimbo za taarab unaonekana una fit pale kabisa moja kwa moja. Ushauri kwanza, naombea Watanzania kupigia kura. Ushauri kama utaendelea kwenye shughuli ya mziki, itakuwa vizuri sana ukielewa mwenyewe ndani yako kwamba range yako iko vipi, itakuwa vizuri kwa sababu hata nyimbo nyingine utaweza kuimba, lakini zikiwa kwenye range ile ya ambayo unaweza kuimbia.
Performance ilikuwa ni kali, hongera sana. Kwenye upande wa sauti, mimi nakuaga na matatizo na upande wa sauti. Leo umeimba vizuri sana kwenye key. Umeelewa? Pale mtu anapoonyesha kwamba ana bidii, mimi inabidi nimpongeze, au sio? Leo sina chochote kibaya cha kusema. Hongera sana. Kama ni taarabu, wewe endelea nayo. Umeelewa? Komaa nayo.
Si mashindano ya kuimba taarab. Ndio maana kila siku tukimpa challenge ya kufanya kitu kingine anashindwa.
Huo msimamo wako mimi sikubaliani nao bwana. Hamna bwana, lakini mwache endelee.
Me, I like her. You know? I like her as a person. Nafikiri kwamba anaweza kukonka jukwaa akamfanya kila mtu akasimama, lakini akiimba kitu kingine Mangaza anafeli.
Dada. Yeah. Ah.
Haya ni mawazo yangu tu.
Hamna.
Kwa hiyo Salama, unachosema kwamba hapa tunamtafuta mtu ambaye anaweza kaingia katika anga za aina yoyote. Mwanamuziki ambaye amekamilika anaweza kauzwa si sehemu moja tu, sio?
Haiwezekani.
Madam ndo atajibu hilo swali.
Lakini kipaji cha kuimba anacho.
Anacho.
Cha kuimba taarab anacho.
Anacho.
Nafikiria taarab inabidi uimbe. Sidhani kama una rap taarab.
Taarab, kipaji cha kuimba taarab Mangaza anacho.
Mimi na kwanza nafurahi niseme kwamba majaji wote wameongea point, japokuwa audience walikuwa wanabisha. Kitime amesema kwamba sauti yake iko chini. Ni kweli Mangaza sauti yake iko chini, anaimba kwenye pitch ya chini. Sio kwamba sio kipaji, sio watu wote lazima wawe na sauti ya chini, lakini hivyo ndivyo alivyo. Tangu tumefanya auditions, sauti yake ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo Master J anakubaliana kwamba yeye huyo ana kipaji cha kuimba taarabu for sure, 100% ana kipaji cha kuimba taarabu tu. Narudia tena, taarabu tu.
Haya, Tumeyasikia ya majaji, tunarudi kwako we mpenzi mtazamaji wa Bongo Star Search na we Mtanzania, ni nafasi yako sasa hivi kupiga kura. Sasa basi, kumpigia kura Mangaza Nyange unaandika BSS, acha nafasi 05, alafu natuma kwenda 1555.